Nyingine. Alright. Habari za jioni ndugu zangu wapendwa, tena karibuni tena katika mfululizo wa mafundisho yetu. Leo ni siku ya tatu na ile siku ya kwanza tulijifunza kuhusiana na blockchain, na katika blockchain tuliona mambo mengi sana ambayo mmeyasikia, mmeambiwa kuna watu wamesikia blockchain ni mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa nini blockchain inaitwa mapinduzi ya nne ya viwanda? Maana yake ni kwamba yapo mapinduzi ya kwanza ya viwanda, yako mapinduzi ya pili ya viwanda, yako mapinduzi ya tatu ya viwanda na mapinduzi ya nne ya viwanda yamegubikwa sana na blockchain technology na artificial intelligence. Kwa hiyo dunia inafanya mabadiliko makubwa na kila mapinduzi yamekuwa yakifanya disruption kubwa sana kwa awamu iliyotangulia, kwa sababu dunia inabadilika at a speed of light. Yani ukiangalia mabadiliko kwa kweli ni makubwa. Kwa hiyo tuliona kwa nini blockchain inaitwa mapinduzi ya nne ya viwanda, na tumeelewa kabisa kabisa kuanzia ile sehemu ya kwanza. Nikamwambia pia blockchain ni internet version 2, ni toleo la pili la internet. Sasa tofauti kati ya blockchain internet version 2 na internet version 1 ipo ni kitu kile kile, ila ni maboresho tu, na maboresho haya yapo katika namna tunavyo transfer value, tunavyo transfer data from one point to another, tunavyo keep data katika internet version 1. Ukituma kitu unatuma copy. Katika internet version 1 kuna applications nyingi, moja wapo ni Zoom, ya pili ni WhatsApp, ya tatu ni Facebook. Yako ma application mengi, lakini haya ma application nikiwatumia tena, ngoja ni show kabisa, nionyeshe kabisa katika nionyeshe kwa mfano ili iweze ikakumbukwa kabisa kabisa kwamba mweze mkakumbuka. Kwa mfano hapa nikiangalia, nikiingia katika WhatsApp hapa haya hapa, ili ni kundi. Mimi nikituma picha hapa nimewatumia kopi ya kile nilichonacho. Kwa hiyo mimi nabakia na kopi, yaani na mimi nabakia na original. Kwa hiyo nakutumia kopi. Umeona nilivyotuma hii link ya video, nilivyotuma hii link ya ile video ya kwanza, ngoja ni hii hapa, hii link, umeona hii link ile aliituma tena, umeona hii link ya ile video ya kwanza, Introduction to Blockchain Technology, aliituma tena yeye, lakini mimi nilivyotuma hii hapa nikabakiwa na copy, na nyie mnaweza mkaituma hata kwa watu bilioni kadhaa wakapata. Kwa hiyo katika internet version 1 ukituma unatuma copy. Sasa tutakapoweka vitu vya thamani, kwa mfano hii ingekuwa ni mali, maana yake na nyie mngeweza kuiuza, mngeenda mkafanya. Sasa je, ni kwamba ina maana haiwezekani kuweka vitu vyenye thamani, kwa sababu hakuna mtu anayetaka kitu fake, watu wanataka kitu original. Sasa internet version 2 yenyewe inakuja na miundombinu ambapo mimi nikituma kitu kikaja kwenu, maana yake natuma kitu original na mimi sibakiwi na copy. Kwa hiyo sasa ni kwamba katika mapinduzi ya tatu ya viwanda au internet toleo la kwanza, ili tuweze tukaweka vitu vya thamani, basi ni lazima tuwe na mamlaka ya kati ambayo inakuwa inasimamia ile miamala. Ndio maana kuna kuwepo kuna benki, ndio maana kunakuwa kuna Western Union, ndio maana kunakuwa kuna posta, kunakuwa kuna wanasheria, kuna maauditor, sijui CAG, yani wale wasimamizi kuhakikisha kwamba hii miamala ambayo inafanyika hii hatuwezi kujua, yani kuzuia watu wasiweze kufanya double spending. Kwa hiyo Ndio maana kunakuwa kuna mamlaka ya kati, lakini katika mapinduzi ya nne ya viwanda hakuna mamlaka ya kati, kwa sababu blockchain ina miundombinu ambayo inawawezesha watu kuweza kutuma vitu kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine bila kutumia third party, na kile kitu kikatumwa, kila kitu kikawa original. Hiyo ndo tofauti kati ya internet version 1 na internet version 2. Sasa internet version 2 ndio sasa blockchain na yale mapinduzi ya kwanza ya viwanda, hizi notes zipo, nikimaliza nitazituma. Mapinduzi ya pili yakaja yakaondoa kwamba unaona kuna kitu kilichokuwa transformed, hiki kilikuwa transformed kikawa introduced hiki. Kwa hiyo ina maana kila mapinduzi yanakuwa yanaondoa kitu kimoja. Na ukija katika mapinduzi ya tatu ya viwanda kweli utaona kabisa kwamba kuna robots, kuna kila kitu. Sasa mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo sasa ndio blockchain technology, ndo nikawaambia ni internet version 2. Kuna watu wengine wanaiita blockchain kama banking 4.0, ambapo nilienda nikawaonyesha mambo mengi sana tangia benki ilipokuwa inaanza, ilipokuwa inatumia fedha, noti hizi, noti za pesa za karatasi na zile sarafu zile za chuma zile, ndipo ulikuwa ukienda unapewa kitabu cha benki. Lakini baada sasa ya kompyuta kuja na internet kuja, nakumbuka mimi mzee wangu amefanya sana kazi NBC katika kwa kipindi cha muda mrefu, na kwa hiyo nimeshuhudia maisha kabla ya kompyuta mpaka walivyokuja kuleta kompyuta, nimeona na yeye akachukuliwa kwenda kusomea kompyuta, zikaletwa data zikaanza kuhamishiwa kwenye kompyuta, na baada ya hapo sasa ndo zikaja zikaletwa ATM. Kwanza yale mabenki yakaanza kuwasiliana, kukawa tena hamna vitabu, kwa ukienda tayari taarifa zako zote zipo na zile benki zinawasiliana. Ndio maana wakaleta kadi sasa, basi mwanze kutoa hela kwenye kadi kwa sababu kila kitu kipo. Na sasa hivi ukija na Mastercard Dubai au Visa ile ya Tembo kadi, basi unaweza ukatoa hela zako huku kwa sababu zile benki, mifumo yote ya kibenki inawasiliana. Kwa hiyo hiyo hapo sasa, hiyo imekuja kutokea katika mapinduzi ya tatu ya viwanda baada ya kompyuta kufika. Sasa mapinduzi ya nne ya viwanda yanaleta banking everywhere, not at the bank. Umeona? No. Banking 3.0 sasa maana yake, kwa mfano, ngoja niwaonyesheni. Kwa mfano kama mimi hapa, mimi natumia benki ya Emirates NBD. Mimi natumia, of course nazo benki za Tanzania, lakini kwa hapa ninatumia benki ya Emirates NBD. Kwa mfano ukiingia hapa katika Emirates NBD utaona kitu kimoja hapa, ngoja niwaonyesheni Emirates NBD hii hapa. Kwa hiyo hapa naweza nikaingia hapa kwenye hii website hapa, nikishaingia kwenye hii website mtaona kitu hapa. Naweza nika log in hapa nikaingiza details zangu. Sasa nikiingiza details zangu hapa katika nikiingiza details zangu hapa hivi hapa naweza nikaweka username, naweza nikaweka password, afu nika login, maana yake nikaanza kufanya transaction. Hii hapa inaitwa banking 3.0, banking toleo la tatu. Yaani tumeshafika kwamba katika zile website kunakuwa tunaweza tukafanya matumizi ya benki, online banking, umeona. Lakini pia katika hapa kuna huduma zote za kibenki ambazo naweza nikazipata hapa hapa katika online. Naweza nikaagiza kadi hapa, kuna deals zinazotokea hapa, personal loans, automatic loans, mikopo ya nyumba, mikopo ya yani vitu vyote naweza nikafanya. Na sasa hivi kwa mfano kama ukija katika matawi kama Mashreq benki hapa Dubai, ukienda katika hilo tawi kuna mtu mmoja, lakini kuna robot zipo ndo zina operate. Ukiwa unapiga simu Dubai unaongea na maroboti ndo yanakusaidia kila kitu. Kwa hiyo maana yake sasa hivi mifumo inakuwa inabadilika. Kwa hiyo banking sasa hivi ile website sasa, hizi website zimebadilika, zimetokea katika website web 1 ambapo hii page ilikuwa ipo kama picha. Nakumbuka mimi wakati nimeanza chuo IFM, Tulikuwa kuna website lakini unasoma taarifa, ila ukitaka kuapply chuo una apply kwenye makaratasi alafu unatuma kwa posta. Matokeo yalikuwa yakitoka kwa yanabandikwa kwenye ubao, unaenda unaangalia ubao pale. Lakini sasa hivi website ya IFM imetoka katika web 1 ikaingia katika web 2, ambapo sasa katika ile website kuna vitu vingi naweza nikafanya. Nikiklik zile page ziko live, naweza nikafanya vitu vingi, mtu akacheki matokeo, akaweka nani ada yake pale, akapata akaprinti kitambulisho pale pale, akafanya vitu vingi katika ile website. Na katika website za benki pia naweza nikafanya ma transaction online banking zote nikiwepo pale pale. Hii inaitwa banking 3.0. Sasa banking 4.0 hii ni bank everywhere but not at the branch. Kwa hiyo sasa ni kwamba sasa hivi hizi, japokuwa mimi natumia online banking, lakini mimi katika kompyuta yangu nina akaunti ya benki. Ila katika banking 4.0 hauna akaunti ya benki isipokuwa una benki katika simu yako, una benki katika kompyuta yako. Na hata website inayotumika katika banking 4.0 au website ambayo inatumika katika mapinduzi ya nne ya viwanda ni website inaitwa Web 3. Web 3 yenyewe ipo katika wallet, nitaenda kukuonyesha vizuri. Kwa hayo yote nikaja nikawaonyesha. Kwa hiyo nikaingia katika Binance nikawaonyesha unavyoweza ukafanya staking, unaweza of course sikuingia in deep, lakini nataka mpate ile general picture. Kuna wataalam Tanzania ambao wengine wamespecialize kwenye trading, wengine wamespecialize kwenye staking, wengine wamespecialize kwenye vitu vingi vingi tu, lakini sasa mimi nakupa clear direction ili uweze ukaona sasa na ukaamua mwenyewe utafanya kitu gani ambacho unakuwa unataka. Kwa hiyo sasa haya yote utaweza kuona kabisa kwamba jana nimeonyesha katika Binance unaweza ukakopa, unaweza na ukikopa unakopa, lakini pia unaweza ukasave. Ukisave unasave unapata mpaka 40% kwa mwaka, mpaka 25% kwa mwaka, inategemea na crypto zipi au asset zipi ambazo unazitake, ambazo unazisave. Lakini ukienda ukasave benki, ukachukua ukaweka kwenye saving account, ni kwamba nyingi zinakuwa zina negative balance. Umeweka shilingi 1000, baada ya mwaka mmoja utazikuta zote zimeisha, kwa sababu wanaambia tunakukata service charge. Ukienda ukaomba statement wanakukata, ukienda sijui kwenye ATM wanakula. Kwa hiyo unakuta kwamba wewe umeweka hela alafu ichukuliwe. Sasa watu wakigundua kwamba kuna sehemu nikitunza hela zangu, nikiweka hela zangu, hizi hela napewa riba mpaka 45% kwa mwaka. Maana yake ni kwamba kwa nini watu hawaweki huku hela? Kwa sababu hawajui. Siku wakijua kwamba nikiweka hela yangu huku inaongezeka, huku nikiweka hela yangu huku, na mtu siku akaamua utoi, wewe ni mhujumu uchumi, wewe jamaa utoi. Lakini kwenye wallet manake you have a total control. Kwa hiyo hivyo vitu vyote tumevitazama jana, I mean jana na juzi, lakini kitu kikubwa sana ambacho tulikitazama na hiki kitu ambacho ninawaomba kweli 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 kabisa watu vifanyieni kazi ni zile sifa za blockchain, zile sifa za blockchain. Hivi watu waga wanavifanya viwe vionekane vigumu, blockchain ionekane ni ngumu, ili wabakie wachache wanaojua, lakini blockchain ni rahisi kwa sababu blockchain ni mafaili yale yanayotunza data, yanauza transactions, miamala, yanaitwa block. Hamna kitu kingine chochote. Sasa haya mafaili yenyewe yanakuwa yana namba ya utambulisho ya block iliyotangulia. Kwa hiyo katika ile Genesis block ile yenyewe namba ile ya utambulisho, hash namba ilikuwa haipo, yani ni sifuri kwa sababu, lakini taarifa zote zilikuwepo na ikatengeneza ile hash yake. Lakini block ya pili inavyokuwa inawekwa na zile super computer nodes, inaanza taarifa ya kwanza inayoingia ni ile hash of the previous block, inaingia miamala yote, inaonyesha new owner, alafu inaonyesha aliyetuma na muda, alafu baadaye baada ya dakika 10 kwa mfano katika blockchain ya Bitcoin inafungwa, baadaye inawekwa block nyingine. Kwa hiyo maana yake hii kitu ndio inaipa usalama block, kwa sababu huwezi ukatenganisha block, huwezi ukabadilisha block moja. Ukibadilisha block moja, maana yake umeaffect hii hash. Ili hii block iweze ikawa katika huu mlolongo, basi ni lazima hii hash ya mfanane na hii, ndipo zinapokuwa zimeunganika. Ndio maana zinaitwa blockchain technology.
Kwa hiyo ukitaka kuelewa zaidi ni katika sifa za blockchain au taratibu au tabia au ile characteristics za blockchain ambayo ni decentralized. Niliwaambia hakuna central authority, there is no point of failure. Hakuna sehemu tunasema tutaattack hapa, kwa sababu blockchain inakuwa inaishi katika mamilioni ya kompyuta, na incentive ya haya mamilioni ya kompyuta ni nani anayoyaweka? Mtu yoyote anaweza akaweka hizo kompyuta. Ni kama wewe ulivyofungua WhatsApp, hakuna mtu ambaye amekuwekea wewe WhatsApp. Wewe mwenyewe tu ulisikia ukaona ninaweka, ukaamua uweke WhatsApp. Kwa hiyo hata na hizi computer nodes na zenyewe zile software ni kwamba unaweza kaziweka, na ukishakuwepo nayo maana yake unakuwa una support ile network. Kwa hiyo ile network yenyewe imekuwa distributed katika mamilioni. Kwa hiyo hakuna central authority. Kwa hiyo yako mamilioni ya kompyuta yanayokuwa yanafanya kazi. Kwa hiyo hakuna mtu anayesimamia. Kwa hata project nyingine zitakazokuwa zinafuatia, nikiwaletea nikiwafundisha smart contract au vitu vingine, ni kwamba kunakuwa hakuna mamlaka ya kati ambayo inakuwa inazisimamia. Nikawafundisha pia kuhusiana na distributed ledger kwamba lile daftari ambalo linatunza kumbukumbu ambazo zimeingia katika network ya blockchain, maana yake lile daftari linaitwa ledger, ni accounting package. Sasa hii hapa inakuwa distributed katika zile computer nodes zote, na kila owner wa ile kompyuta anakuwa na hold copy ya ile ledger, lile daftari, na taarifa zozote zinazokuwa zinaingia zinakuwa synchronized na zinakuwa zina reflect kwenye zile kompyuta za watu wote, kikiongezwa kitu, kikitoa kitu. Kwa hiyo sasa hii kudistribute hii kunasababishia ile miamala ambayo imefanyika katika blockchain kuwa na ushuhuda, yani ushuhuda wa umma, yani umma unakuwa unashuhudia ile miamala. Na kwa nini zinakuwa distributed huku? Ili kuweza kupata ile consensus protocol, kwa sababu kusipokuwepo kuna wasimamizi, maana yake hamwezi mkajua miamala ambayo iko sahihi na isiyo sahihi. Ndio maana ukienda benki unakuta kuna watu, ukienda shuleni kuna watu, sehemu nyingine yote kuna watu, na kuna watu wanakuwa wanahakiki ile miamala. Sasa katika blockchain hakuna watu wanaohakiki ile miamala, isipokuwa kuna kompyuta zile nodes ndizo zinafanya kazi ya kuhakiki, zimepewa conditions zile zimekuwa fed na zile preconditions ambazo zenyewe inabidi miamala ikifika ipitie hizo condition, na zikishazipitia hizo condition, basi maana yake ule muamala utapita. Kwa hiyo zile kompyuta ile muamala inakuwa distributed. Kwa hiyo kabla ya kwenda kutunzwa katika block lazima ufanyiwe assessment. Kwa hiyo hizi kompyuta zikiupitisha wote, ule muamala ndio unaenda. Zikija zikaona kwamba kuna kitu ambacho hakitakiwi, ule muamala unafanyaje? Ule muamala unakataliwa. Kwa hiyo tayari hizi hapa zinakuwa zinaweza. Blockchain wanatumia proof of work na Ethereum, Cardano, Tron na nyingine zinatumia proof of stake na nyingine zinatumia proof of authority. Hivi vitu nitakuja kuviongelea siku nyingine, kwa leo sitaki kuconcentrate. Sasa sifa nyingine ni immutability. Immutability ni simple sana, ni kwamba baada ya hizi miamala kuwa imekuwa verified, na kwa sababu blockchain yenyewe inatumia ni decentralized, ile miamala imekuwa distributed katika millions of computer, na ile muamala umeenda umetunzwa kwenye block, ikafungwa na hash ya previous block na hash ya existing block ikafungwa, maana yake ule muamala uko salama, hakuna mtu wa kuubadilisha, hakuna mtu wa kuuondoa, hakuna mtu wa kuufuta, hakuna mtu wa kutoa hiki na kuleta kitu kingine au kuchezea au kuchakachua chochote, kwa sababu haiwezekani. Sasa hii inasababishia watu wasihangaike tena na maauditor, wasihangaike tena na ma CAG, ma accountant na nini, na inapunguza gharama katika uendeshaji. Na pia hii kitu inasababisha kuna kuwepo kuna clarity na inaongeza uboreshaji katika business, kwa sababu in case kunakuwa kuna conflict of interest, hii immutability inaleta source of truth ambayo imekuwa verified na mamilioni ya kompyuta. Hii ndio sifa ya msingi sana katika blockchain, kwa sababu ndio usalama, na ndio maana maproject mengi sana ya watu yanakuwa yanahamia huko. Hata serikali ya Dubai imehamishia information zake katika blockchain, yani the government iko powered by blockchain, na ndio maana mnaona Dubai sasa hivi wamejikita sana katika technology. Na sifa ya msingi sana hapa, Code ile iliyotengeneza blockchain ile iko open, iko open. Maana yake ni kwamba mtu yoyote iko kwenye public, mtu anaweza kaiview, anaweza kaicopy, anaweza kajifunza, akaishare, akafanya chochote. Lakini hizi kodi maana yake ni kwamba ni za blockchain zinaruhusu watu wengine huko duniani wenye utaalamu mbalimbali kutengeneza applications zao na kuziweka. Kwa mfano ukiangalia katika simu yangu mimi utaona, au simu yako utaona kuna applications nyingi. Zile applications zimetengenezwa na watu, na hizi applications zinakaa katika operating system au zinakaa katika mfumo wa internet wa mapinduzi ya tatu ya viwanda au mfumo au internet version 1. Lakini sasa zile applications Facebook, Instagram, Zoom, nini, Netflix, haya yote yamekuja kutengenezwa na watu. Kwa hiyo watu wanaweza wakazitengeneza zile application, lakini zile applications zinakuwa zinakaa ofisini kwao, zinakuwa zinawamiliki. Lakini ukija katika application zinazoingia katika blockchain, zile application hazijatengenezwa na wakina Satoshi Nakamoto, zile blockchain hazitengenezwa na kina Vitalik, hazijatengenezwa na kina Dr. Charles wala wale watu wengine wale waliotengeneza ma blockchain tofauti tofauti, isipokuwa zinatengenezwa na mtu kama mimi na wewe ambao wanaweza wakatengeneza applications, maprograma. Hasa zile program wanazozicreate on top ya blockchain, zile program zinaitwa decentralized application au smart contract. Kwa sasa hivi tutazichukulia zilivyo, lakini ni maneno mawili tofauti, lakini ni kwamba kwa sasa hivi tuzichukulie vile vile. Sasa dunia sasa hivi inapenda sasa hivi mfumo wa open source software ambapo ina heating up as business continue to adapt technology increasingly. Kwa hiyo tuliona mambo mengi sana ambayo niliwafundisha katika blockchain, lakini sifa nyingine pia ziko secured na tukaona kazi za blockchain. Niliwaambia kazi za blockchain ni application, kwamba blockchain ni internet version 2, kwamba inatumika kwenye nini. Ndio maana ukiona hizi apps maana yake ni application, ni matumizi. Internet inatumika katika mawasiliano, kuna WhatsApp, kuna Facebook, kuna Instagram, kuna YouTube. Kwa hiyo hata internet version 2 pia blockchain kuna application. Application ya kwanza ilikuwa ni cryptocurrency. Cryptocurrency ni application ya kwanza ya Bitcoin. Sasa ukisikia mtu anasema ilikuwa ni application ya kwanza ya blockchain, ukisikia mtu anasema mimi napenda blockchain ila sipendi cryptocurrency, haelewi, yani haelewi anachoongea, haelewi. Lakini ni sasa useme kwamba mimi napenda internet alafu unatumia WhatsApp. Huwezi ukatenganisha WhatsApp na internet. Internet is neutral. Lakini mkianza kuitumia sasa, mnaitumia katika nini? Mnatumia katika website, mnatumia katika hiki, katika hiki, katika hiki. Kwa internet inatumika, huwezi ukavitenganisha vile vitu. Ndo kazi yake. Kazi ya kwanza ni cryptocurrency, imetengeneza fedha ya kidijitali ambayo unaweza ukaituma kutokea pointi moja kwenda pointi nyingine bila kupitia kwa middleman. Umeona? Na hii fedha inakuwa mined, tutaongelea hiyo pia siku nyingine, mining. Na ina economy yake, crypto economy na utaratibu wake, ni pesa ya dunia, ni market ndio inayokuwa ina determine. Tukaongelea smart contract, hizi ni applications. Baadaye cryptocurrency, kwa hiyo Bitcoin ile blockchain ya Bitcoin ilikuwa ina tumizi moja tu la kutuma fedha kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine bila kupitia mamlaka ya kati. Sasa yule Vitalis ambaye Vitalik huyu Buterin, yes, yeye alikuwa baba yake ndo alikuwa anaifahamu Bitcoin, lakini yeye alikuwa afahamu. Kwa hiyo yeye baba yake akamuambia huyo dogo, wewe umeshaona? Akasema sijawahi kuona. Ndo akamuonyesha. Alivyomuonyesha yule dogo akaenda akaanza kufanya kazi ya kuandika magazeti au zile newspaper za kwenye Bitcoin kwa wale ma developer wale wa Bitcoin. Kwa hiyo ndo akaja akamwambia, kwa nini hii blockchain msiongezee matumizi mengine? Kama hii simu ya sasa hivi tumeiongezea kamera, tumeiongezea calculator, ina matumizi mengi zaidi ya kupiga, ila simu ya zamani ulikuwa unapiga tu. Wakamwambia iwezekani, hawa watu hizi computer nodes hizi zivyo nani, inabidi nusu, zaidi ya nusu wapitishe. Hawa watu hatuwajui, utawatoa wapi? Kwa hiyo ikawa na yeye ndo akaondoka akaenda akatengeneza Ethereum.
Ethereum ikaacha ile kodi yake ikawa iko open, lakini bado ikawa inatumia mfumo wa proof of work kwa sababu kuna vitu vingi sana ilivichukua kwa Bitcoin. Sasa Ethereum sasa imekuja ndio ikatengeneza sasa ikaanza kuruhusu smart contract zitengenezwe mbali yake, maana yake application nyingine zitengenezwe juu yake. Imetuweka ma NFT, imeweka ma DeFi na imeweka zile layer 2 tokens. Kwa mfano kuna cryptocurrency ambazo hazina blockchain yake, isipokuwa zenyewe zinatengenezwa ndani ya hizi blockchain, zinaitwa layer 2 token. Kwa mfano hii USDT, Tether, USDT haina blockchain yake, ni kampuni tu imetengeneza, lakini imeitengeneza kwenye Bitcoin, imeitengeneza kwenye Ethereum, imeitengeneza kwenye Omisego na Litecoin na blockchain nyingine. Zile zinaitwa layer 2 token. Kwa hiyo katika blockchain kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikatengenezwa juu yake. Ndio maana Ethereum inaitwa ni large computer, ambapo ndani yake kuna vitu vingi sana, yani imejitengenezea ulimwengu wake ile Ethereum, na ina madeveloper wengi zaidi hata ya Bitcoin, na ina kazi nyingine nyingi sana zaidi hata ya Bitcoin. Lakini Bitcoin ile ni legend, ni legacy iliyopo, ina watu wengi, ina jina kubwa, imeshajitengenezea ile space yake ambayo itaendelea kuwa Bitcoin. Kwa hiyo hizo smart contract ni application, lakini inatumika kwenye mabenki, inatumika katika business, supply chain management. Umeagiza kitu, watu walikuwa wanajiuliza hivi hizi chanjo ndio hizo wanazochoma Dubai, ndio hizo hizo wanazochoma Marekani, au wakati inatumwa hapa katikati hapa ilipokuwa inasafirishwa ndio hiyo hiyo, aya imefika Tanzania, imetolewa ikapelekwa mkoa, ndio hiyo hiyo, au hapa kuna watu wamechakachua za kwao. Lakini kitu kikiwa kimewekwa kwenye blockchain unaweza ukakitrace ile authenticity ile unaweza ukakitrace. Ndio maana katika supply chain management unaweza ukatrace kitu chako kiko kinapita sasa hivi kimefika wapi, location yake iko wapi, ndio kile kitu ambacho original nilichokuwa nimekipata. Lakini usipokuwa umefanya hicho kitu, kwa sababu nilikuwa naangalia kwa mfano hapa, nilikuwa naenda hapa Dubai Mall, kuna hizi t-shirts ambazo wachezaji wamesign, yani mchezaji amesign, zinauzwa bei kubwa sana, karibia milioni 10 t-shirt moja. Sasa swali ni unajuaje kama ndio hii imesainiwa na yule mchezaji? Je, kwa mfano kama mimi nikienda nikaforge ile t-shirt, sasa ni kwamba zile t-shirt zinakuwa zina barcode. Ukiskani ile barcode inakupa hii t-shirt ili pale pale wakati labda Messi yuko anaisign, inaonyesha kabisa hii ticket wakati Messi alikuwa anaisign ana kila kitu. Sasa t-shirt nyingine za kuforge hazina barcode, ndio maana ukitaka kujua kama ni original unaenda pale unaiskani pale inakupa mpaka siku ilipokuwa inasainiwa. Kwa hiyo t-shirt inakuwa moja, na ndio maana inakuwa inauzwa bei kubwa kwa sababu watu wanaweza wakaskani. Lakini ile t-shirt unaweza ukaiweka katika blockchain ikawa kama token, alafu watu wakaitumia. Hayo ndo ma NFT, tutayaongelea siku nyingine. Sasa siku ya leo, jana nikawaonyesha kuhusiana na cryptocurrency, tukaziona cryptocurrency ni digital currency, ni digital asset na ni digital token. Na katika crypto, tulianza kucompare cryptocurrency na dola. Bitcoin ilitupa mbali sana dola kwa kila item, na tukagundua kwamba kuna uhuni mkubwa sana ambao ulitokea. Siku nikiwa nawafundisha crypto economy, mtaweza kuona, nitawafundisha money. When we talk of money, what is money? Which kati ya Bitcoin na dola ipi ina sifa za kuwa pesa? Kwa tutasoma uchumi tuangalie kabisa ilivyotokea, na mtakuja kufunga, akili zitafunguka, mtaona kwamba mchezo uliopo kuwepo kwamba sasa hivi dunia kweli inaenda. Kwa hiyo tuliangalia mambo mengi, nikaingia kwenye ma website nikawaonyesha, ni tukacompare zile fiat currency zote za dunia hii mpaka Bitcoin ikawa pale kwenye namba 14. Imetangulia macurrency mengi sana ambapo imekuwa ikiwafunika, lakini Bitcoin ina limited supply, lakini ma Chinese yuan wameprint mpaka matrilioni trilioni 200 na kitu wana print zinazunguka dunia. Nina uhuni wote uliokuwa umetokea, lakini tukaona cryptocurrency ni asset, ni asset kwa kweli ukicompare real estate na cryptocurrency. Tuliangalia, nilicompare, tulifanya katika swala la usalama, liquidity na high return, hivi vipengele vitatu Tukaona ukiwa umeweka katika real estate kwa miaka 10 tangia mwaka 2010 dola milioni 1 leo zitakuwa zimekupa dola 770,000. Tena hapo umenunua nyumba Dubai, downtown Dubai, nyumba zinalipa sana. Lakini katika huo mwaka 2010 ungeweka dola 100 katika Bitcoin, leo ungekuwa una dola milioni 500. Kwa hiyo katika high return Bitcoin imeizidi real estate. Katika liquidity, Bitcoin ukiamua kuiuza sasa hivi unaweza ukaiuza haraka haraka, lakini nyumba mpaka uiuze sio leo au sio kesho. Na ukiwa unataka kuiuza, unataka upate nyumba ya milioni 1, unataka upate shilingi milioni 1, au nyumba ya dola milioni 1, yani bilioni kadhaa, upate shilingi 50,000. Lakini Bitcoin unaweza ukatenga kipande ukakiuza. Katika usalama Bitcoin bado ilishinda, na tukaangalia ile asset market cap, tukaona Bitcoin ipo katika top 10 assets duniani. Ukikompare watu wanaoitumia Bitcoin ni wachache ukikompare na zile assets nyingine. So in a near future Bitcoin it will make its way mpaka kuireplace gold pale juu. Tuliangalia hapo, tulijifunza mambo mengi, tukaona zile cryptocurrency ni token, tukaona Tanzania, tukaona mapaypal, tukaona zile Microsoft, Ernst and Young Consensus, tukaona serikali ya Dubai, tukaona zile SEC wanavyotumia digital shares, tukaona Federal Reserve, tukaona ma leading Japanese financial firm ambavyo yamekuwa yametoa zile taarifa. Hizi taarifa zote ziko Forbes. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tulijifunza siku ya jana. Sasa siku ya leo topic ilikuwa inaitwa ni be your own bank. Be your own bank. Sasa hivi dunia ishafika katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Uhitaji kwenda kupata huduma za kibenki. Sio lazima uwe na account bank. Unaweza ukazipata zile huduma zote katika blockchain technology. Teknolojia imekuwa, teknolojia ina disrupt, inavuruga mifumo ambayo ilikuwa ina exist. Tuliona tangia posta. Posta ilikuwa watu wengi sana ambao labda wana umri wa kama wa kwangu au zaidi ya kwangu, wakati tulikuwa tunasoma tulikuwa hatuna simu, tulikuwa tunaandikiana barua. Kwa hiyo posta ilikuwa ni dili, pesa ilikuwa ina flow inaenda kwenye stamp kwa ajili ya mawasiliano. Kwa hiyo ndio ulikuwa unawasiliana kwa njia ya posta, usingeweza kuwasiliana na mtu bila kuinvolve posta. Kwa hiyo posta ndio ilikuwa iko inatawala. Kwa hiyo, lakini teknolojia ilipokuja, zikaja internet, zikaja WhatsApp, zikaja sasa hivi hela ikaacha kwenda kwenye posta, ikaenda ikahamia katika mitandao ya simu, ikaenda ikahamia katika teknoloji. Swala sio kwamba hizi disruption zinatokea kwa sababu inakuja na kitu beta, kwa watu wanaamua kuacha kukitumia, na thamani ya kitu inapata pale tunapokitumia. Umeona? Dhahabu inapata thamani kwa sababu tunaitumia kama mapambo, hereni, sijui pete, ndio maana inapata thamani. Siku tukiambiwa kwamba dhahabu inasababisha kansa, dhahabu sio maana yake dhahabu itakosa soko na dhahabu itakuwa kama mawe na hakuna mtu atakayeitumia. Haitakuwa na hela kwa sababu watu hawaitumii. Cryptocurrency wakati inaanza ilikuwa ina thamani sifuri. Ilikuwa ina thamani sifuri. Sasa thamani ya cryptocurrency inatoka wapi? Kila siku naona kwenye magrupu, mimi siwezi kukaa, siwezi kutumia kitu ambacho hata thamani yake. What is that? That is nonsense. That is nonsense. Thamani ya kitu inapatikana katika matumizi yake. Mtu nataka kuitumia cryptocurrency mimi kununua, nataka kutumia, mimi niko Dubai, nataka nitumie cryptocurrency kumtumia Bwana Wile fedha amtumie ndugu yangu. Maana yake mimi naitumia. Kwa hiyo niko tayari kwenda kwenye duka linalouza cryptocurrency Dubai, natoa dirham, nawaambia naombeni cryptocurrency, naomba USDT za dola 100. Maana yake mimi nanunua ile USD, kwa, ile USDT, natoa hela ili niipate, niitumie. Kwa naitumia mimi kuituma kutokea kwenye simu yangu imfikie Wile au imfikie Engineer Kasonso, na Engineer Kasonso akishaipata sasa yeye anaenda sasa kuibadilisha ili sasa iweze kumfikia mzazi wangu. Maana yake sisi tumeamua kuitumia cryptocurrency. Maana yake ndio tunaipa thamani.
Demand yetu sisi ndio inaifanya Bitcoin, inaifanya Ethereum iweze ikapata thamani katika matumizi. Tukiamua tusiitumie, maana yake itakuwa haina thamani. Lakini sasa kwa sababu watu tangia imekuja, watu wanaitumia, wameona inarahisisha maisha kwao, wameona wanajitunzia, wameona inapanda thamani, wameona hakuna mtu anaweza akaifanyia uhuni, akaitoa photocopy. Yaani sisi tunafanya kazi, wengine wana print hela. Yaani tunapata fanya kazi ili tupate hela, wengine wanaiprint wanaipata bure. Umeona, tutasoma katika crypto economy, mtakuja kuona. Sasa hicho ndicho kitu, thamani ya kitu katika matumizi ya kitu. Ukumbi wa harusi, watu wasipokuwa, ukiwa kuna harusi, mbona kipindi cha corona maukumbi yote yalikuwa yamepoteza kazi? Mbona kipindi kile watu wanasema vyuma vimekaza, mbona mahoteli mengi yalikuwa yakawa hosteli, mengine yakatelekezwa? Ni kwa sababu watu walikuwa hawayatumii kwa kipindi hicho. Lakini watu wakianza kutumia ndio yanaanza kuongezeka, watu wanajenga mahoteli, wanaenda wanajenga mahoteli. Lakini tusipotumia kitu hakipati thamani. Kwa hiyo thamani ya kitu ni katika matumizi. Kwa hiyo tukianza kuzitumia, tukianza kutumia WhatsApp, tukianza kuzitumia M-Pesa, tukianza kuzitumia internet, maana yake tunaacha kutumia kile tulichokuwa tunakitumia zamani. Posta office tukaacha kutumia zile stamp, wanaotumia ni wachache. Maana yake sasa hivi tunatumia email, tunatumia WhatsApp, tunafanya manani. Baadaye sasa hivi watu wanafanya kazi, they were working from home kwa sababu wanatumia Zoom. Kwa hiyo maofisi yale yaliyokuwa Dubai yote sasa hivi ukienda hayana wapangaji, kwa sababu people are working from home. Kabla ya hapo walikuwa wamefungaga Zoom, wakaona hapana, tuzifungulie kwa watu. Sasa hivi people are working from home. Sasa zile vyumba vinakuwa vinashuka. Kwa hiyo sasa cryptocurrency, dhahabu iko juu kwa sababu inatumiwa miaka na miaka tangia akina Musa, akina Abraham, dhahabu inatumika. Sasa cryptocurrency sasa hivi imeanza kushika kasi. Itakavyokuwa inapata watumiaji wengi, ndipo thamani yake inazidi kupanda, ndipo ambapo inakuwa inaelekea kule, kwa sababu dunia nzima watakuwa wanaipata. Na ndio maana akina Satoshi alikuwa na akili, akachukua ile Bitcoin iwe na vipande milioni 100, kwa sababu ukiwa unaiangalia Bitcoin moja, ukiangalia Bitcoin moja, hii hapa Bitcoin moja ina vipande 0.123456771. Maana yake ina hivyo vipande, yani inaweza ikagawanyika mpaka hicho, na kila kimoja kina thamani. Sasa hiki kipande ukikizidisha mara milioni 100, mara milioni 100, hii milioni 100, unapata Bitcoin BTC moja. Maana yake Bitcoin inaweza ikagawanyika katika vipande milioni 1. Kwa hiyo sio lazima mtu aende akainunue Bitcoin nzima au akasema kwamba sasa mbona Bitcoin ziko milioni 21, ina maana zikiisha tutakuwa tupata. Unaweza ukapata hata kakipande. Sasa ikishafika sehemu ambapo watu wengi wanaitumia, hata kale ka satoshi kamoja kale katakuwa kana thamani. Watu watakuwa wananunua vitu kwa kutumia satoshi. Satoshi ni vile vipande vidogo vidogo vile vya Bitcoin. Umeona? Ndio maana hata ukiwa unaangalia katika somo nilikuwa nawapa jana, walikuwa wanaangalia Bitcoin ina satoshis, vipande milioni 100. Dola ina vipande karibia 2,000 na kitu, vidogo vidogo vile. Sasa hayo ndiyo yanayopelekea watu kuweza kutumia. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo nitashare na nyie ambavyo vitakuja vitatupelekea. Sasa siku ya leo nilikuwa nataka hizi cryptocurrency. Cryptocurrency unazitunza wapi? Cryptocurrency unazitoa wapi? Umeona? Cryptocurrency zenyewe huwa zinatoka, zinakuwa mined. Yaani wanazichimba. Lakini nataka ile somo la mining niliache, sitalizungumzia leo. Lakini wewe jua ni kwamba zinachimbwa. Zinachimbwa kama madini, ndio maana wanaziita digital gold. Sasa zinapokuwa mined, wanaokuwa wanazipata ni wale wachimbaji. Umeona? Sasa wale wachimbaji wanapokuwa wanazipata, wakiwa wanafanya ile process, Wakiwa wanafanya ile process, Ndo wanakuwa wanazipata zile namba, unique number. Yani zile cryptocurrency ni namba tu, hamna kitu kingine, ni namba. Lakini ile namba kuipata kuna kazi kubwa inafanyika, kuna umeme mkubwa unatumika. Ndio maana wanasema kuipata Bitcoin moja, zile computer nodes zote ambazo zinafanya kazi katika ile Bitcoin, ile nani, ni sawa sawa na umeme wa nchi ya Bolivia ambao unatumika katika nchi ya Bolivia yenye watu milioni 15. Ndo zile computer nodes zote zinatumika. Kwa hiyo kuna gharama kubwa kuileta Bitcoin into existence. Sasa kuna watu wanasema hiki kitu hakina thamani. Ile namba sio kama namba tu unaandika dola ndio haina thamani, kwa sababu dola unaandika pale moja unaiongezea na sifuri na sifuri mbili inakuwa 100, afu unaambia hiki ili karatasi lenye moja na sifuri mbili nipe 235,000. Thamani yake limetoa wapi? Wewe ukiandika moja kinakuwa kina thamani ya dola moja. Ukiandika 10 kinakuwa kina thamani ya shilingi 23,000. Ukiandika 100 kinakuwa na thamani ya 250. Je, ili karatasi lina kitu gani? Ili karatasi hakuna kazi yoyote imefanyika. Gharama yake ya kuliprinti hii ni senti 3. Kwa hiyo haya makaratasi mtuambie ni senti 3 tuyalipe, tulipie. Labda kama mtuambie kwamba ili karatasi lilikuwa backed up na gold, lakini halijawa backed up na gold. Waliondoa gold standard na dola ikasimama yenyewe, wakaanza kuiprinti. Kwa hiyo ile value ya dola inatokana na trust na manipulation. Na ndio maana wakiona Bitcoin na cryptocurrency zinachukiwa sana, kwa sababu ni mfumo ambao umekuja, hawahusiki. Hauwezi ukaiprint Bitcoin, huwezi ukaitoa photocopy. Ukiitaka Bitcoin inabidi ukaimine. Sasa hawa hawataki, walishazoea vile vya kunyonga. Tu print, tukisha print tukawape mkopo. Ukishapa mkopo, kwa nini kama nyie mna print pesa, kwa nini hamwapi wananchi wenu? Kwa nini hamsemi msilipe kodi, sisi tuna print? Ni kwa sababu unajua ukifanya hicho kitu umeua uchumi wako. Unazisafishaje hizo hela? Unazisafisha hizi hela kwa kuzitoa nje zikatumike huko Afrika, alafu wao wakiwa wanazirudisha sasa pale, wakiwa wanazirudisha wanaturudishia hela, kwa sababu inabidi wao sasa watupe vitu sisi vyenye thamani, madini, ardhi, sijui chakula, vitu vyenye thamani ambavyo huwezi ukavifotokopi. Leo kahawa lazima ukailime, lazima ufanye kazi, ulime. Ukiipata kahawa kuna kazi, lakini dola uhitaji kwenda kulima, unahitaji tu kuambia photocopy, inafotokopiwa. Ukiwapelekea korosho, korosho zimefanyiwa kazi. Kwa hiyo korosho ina thamani, ina intrinsic value. Sasa ile value, wewe unaniambia haya madini yangu haya, mimi nakupa haya makaratasi. Hayo makaratasi wewe umeyatoa wapi? Umeyaprinti. Hata mimi naweza nikaprinti, na sisi tuna printi. Sasa sisi tukiprinti wanayakataa ya kwetu, wanasema usiyalete. Ukija hapa Dubai, mimi nao wekundu wengi wa Msimbazi, hasiwezi kuwapeleka kokote, hakuna mtu anayewakubali. Ila wao wakija, ukija kwetu na dola, ukija na dirham, kwenye ma bureau de change yetu unayakuta. Hapa kwenye bureau de change za hapa hawayataki. Leta dola, leta pound, leta real, dinar, hizo hela za Saudi Arabia na za nani hapo. Hizo T shillings, sijui Kenya shillings, katumieni huko huko, msituletee makaratasi yenu. Hakuna fairness, na mtu atakayeongea atashughulikiwa tu. Anaongea anashughulikiwa, kwa sababu ukijiuliza, jiulizeni hili swali. Kuna nchi eti leo unaenda kukopa dola bilioni 500 wanakuletea. Au wanazitoa wapi? Yaani wao wanazitoa wapi? Mshawahi kujiuliza wao wanazitoa wapi? Eti wamekupa dola bilioni 500, wamezitoa wapi? Mbona sisi huwa hatuna? Yaani sisi huwa kwa nini hatuna? Sio kwamba wamezitoa kokote, hamna kitu chochote cha maana walichofanya mpaka wao katika swala la pesa, ni katika kuziprint na ile manipulation. Ingawaje sasa wao wanahakikisha sasa vitu vingine vinaenda, teknolojia inaenda, elimu wamekamata kila kitu kukamata, afu nyie mnaenda. Sasa mnashangaa hivi kwa nini watu endelei? Waambia mna madini, mna ardhi, mna hali ya hewa nzuri, mna maziwa, mna samaki, mna mbuga za wanyama, kila kitu tunafanya, kila kitu tunaenda kutalii kwenu. Yaani tunakuja kutalii kwenu zaidi ya nyie mnavyokuja kutalii kwenu. Kwa nini mko maskini? Watu wanasema hata mimi sijui.
Haujui ni kwa sababu kuna uhuni mkubwa umefanyika, na ndio maana zinavyokuja teknolojia kama hizi zinachukiwa na zinachukiwa kweli kweli, lakini once a technology has been invented, it cannot be uninvented. Hauwezi ukaina uninvent. Ndio maana you cannot fight them, inabidi ujoin na kuanza kuvuruga vuruga, unaingia na kuvuruga vuruga na kusema. Sasa tunavyokuwa tunaiongelea sasa e-wallet, wallets baada ya cryptocurrency kwanza zenyewe zinakuwa printed. Hakuna mtu yoyote ambaye usije ukasema, "Oh, wale wanao print sio wa Marekani." Na viona hivyo vitu sana kwenye magrupu, naona watu wanaongea, "Eh, wa Marekani." Hamna mmiliki. Hata wewe mwenyewe unaweza ukaenda ukashiriki kwenye mining, mtu yoyote anashiriki kwenye mining, lakini ni fair game, ni lazima utumie umeme, lazima utumie cooling system kulipata li Bitcoin au kulipata li Ethereum, kupata cryptocurrency yoyote. Hamna mchezo mchezo, sijui watu wachache wanaenda wanakaa wana print, hakuna kitu kama hicho. Lazima uwe na mitambo ya maana. Ukishakuwa na ile mitambo ya maana, lazima ufanye kazi. Kwa hiyo lazima gharama ikutoke. Sasa ikishapatikana ile Bitcoin, ngoja nionyeshe Bitcoin mining. Ukishaipata, ngoja niangalie katika images. Umeona hapa, umeona mamitambo haya, mamitambo haya, angalieni mamitambo ambao watu wana mamaina yale, mamining yale, kuna hesabu kali zinapigwa zile servers, maserver yale, makompyuta yale yanapaswa kuwa strong. Unaweza ukaona haya ndio yametapakaa dunia nzima, mtu yoyote anaweza akafanya mine. Kwa hiyo unapokuwa unafanya kazi ndio unaipata ile namba. Ile namba ile ni namba, lakini kuna kazi imefanyikiwa. Ile namba ina thamani kwa sababu ile namba ni moja. Lakini mimi nikiingia kwenye WhatsApp nikaandika namba nikaituma, ile namba mtu yoyote anaweza akaikopi akaituma. Lakini ile namba ambayo ipo katika Bitcoin inatumia cryptography. Cryptography ni high level ya encryption. Ndio maana hata ukiwa kwa mfano katika M-Pesa, mtu akikutumia wewe M-Pesa anakutumia namba ambayo ni unique. Umeona, inaingia mtu akikopi ile message ya M-Pesa akaituma, hawezi, ni mpaka uingie nyota 150 na ngapi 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 utume, labda uende ukaibe. Lakini ili uweze kutuma nyota 150 ngapi, lazima ufanye kazi ili upate ile hela, either utoe hela au ulipwe ufanye nini. Kwa hiyo na Bitcoin na yenyewe ili uweze ukaipata ile namba, lazima aidha ufanye kazi ya kumaini, na kumaini lazima utumie umeme, lazima uweke hela, au wale wakishaimine wakaipata, wakawa wameipata, basi wewe ukainunue kutoka kwao ukawape dola au ukawape paundi, na wewe ili upate dola au paundi lazima ufanye kazi. Kwa kuna value ambayo watu wao wameitoa katika to bring that number into existence. Ndio maana hata dhahabu ina gharama kwa sababu kuichimba, ile kazi ya kuichimba ndio inampa mtu ameichimba dhahabu labda kwa milioni 1, hawezi kuiuza 500,000, ataiuza milioni 1 na zaidi. Kwa hiyo ile, kwa nini inauzwa bei kubwa? Kwa sababu kuna gharama kubwa kuipata. Kwa hiyo sasa ukija hapa, kwa hiyo kitu sasa, ile ikishakuwa mined, ile inakuwa inatunzwa katika wallet, yani mkoba, kama fedha ambavyo unakuwa unazitunza katika mkoba wako au pochi au benki au nini, na hizi cryptocurrencies zinakuwa zinatunzwa katika wallets. Kuna wallets zipo nyingi sana. Kuna hizi wallets ambazo zipo custodian na zile ambazo ziko zinajisimamia wenyewe. Kwa mfano kama ma exchange kama Binance, umeona? Kwa mfano kama haya ma Binance haya, umeona? Sasa ukija katika kwa mfano kama katika haya ma Binance, umeona hapa nimeweza nikafungua labda tuseme ili li Binance hili. Ili li Binance ukiangalia hapa kuna ma wallet, ngoja niende sehemu za wallets. Nikija katika wallets hapa naweza nikaangalia nina wallets nyingi, labda kwa mfano katika Ethereum hapa, labda hapa naweza nikawa na wallets, umeona, naweza nikaenda niko naangalia pale sehemu ya kudeposit, nikaangalia labda ERC20, alafu nika apologize, we do not unable to provide the service to you as per terms used. Basi nitaingilia kwenye kompyuta yangu. Okay, haina shida. Kwa hiyo sasa unaweza ukaangalia, lakini hii hapa hii wallet hii, kwa mfano hizi Binance, Na exchange nyingine zile zinamilikiwa na watu, ni makampuni, ni lazima ufuate taratibu za KYC na kila kitu, na wale wanaweza wakakuzuia kupata access, lakini hawawezi kuingia katika blockchain, lakini wanaweza kukuzuia wewe usiweze kuka access. Kwa hiyo point ya kuwa unatokea pale, lazima ufate taratibu. Kwa hiyo hizi zinakuwa zinamilikiwa na watu, umeona? Na hizi kwenye exchange hizi kuna vitu vingi ambavyo viko pale, lakini sitaki kuongelea kwa leo. Lakini ukija katika wallet kama Trust Wallet, wallet kama Token Pocket, ni zile ni non custodian wallet, ni wallet ambayo wewe mwenyewe unajitunzia, wewe mwenyewe unakuwa una private key, wewe mwenyewe unakuwa una control mwenyewe. Kwa mfano ukija katika Trust Wallet, kwa mfano kama Trust Wallet, mi Trust Wallet natumia iPhone, kwa hiyo kuna features nyingine nyingi ambazo sina. Lakini kwa mfano kama mimi nikija katika labda Token Pocket, kwa mfano kama mimi nikija katika Token Pocket, basi utanikuta kwamba kwa mfano labda MG World 3, labda kwa mfano katika e-wallet sasa, e-wallet sasa nikiwa na e-wallet au kwa mfano unaweza wewe mwenyewe utajua mwenyewe utakavyozipanga. Sasa nikiwa kwa mfano sasa na wallet kama hii hapa, hii hapa. Sasa hii wallet ina vitu vingi. Hii wallet kwanza unazitoa wapi? Wallet kama hizi unaenda kwenye Play Store. Ukishaenda kwenye Play Store, unaenda kwenye ile App Store. Ukishaingia katika App Store, unaenda una install. Kwa mfano kama hapa mimi naweza nikaingia kwenye App Store ya page yangu. Watu wengi wanajua, lakini kuna watu wengi ambao hawajui. Ngoja niangalie ile App Store, App Store. Ah, no, not this. Not this. Hii hapa App Store. Naweza nikaingia nikatafuta wallet, labda natafuta Trust Wallet, Trust Wallet, nikaingia hivyo. Nikifika nitainstall, umeona? Nitainstall katika simu yangu. Nikiinstall katika hii simu yangu, kuna kitu kimoja cha msingi, kuna kitu kinaitwa private key, kuna kitu kinaitwa maneno 12. Yale maneno 12 au ile private key, kila mtu anakuwa na ya kwake katika Binance au Poloniex au zile na exchange naona kuna mtu anasema apati sauti kaka, sauti siipati. Ngoja niangalie, Shabani anasema sauti hapa. Oh, sasa hebu mwambie mtu nani aweke ile Shabani apate sauti, hebu ile mwelekeze kubonyeza ile nini ile alama ya earphone, alafu abonyeze call over, I mean Wi-Fi or Wi-Fi or I mean or cellular data, ataweza kupata. Hebu mwelekezeni, mimi nimalizie. Sasa katika hizi wallet kuna features ambazo ni za usalama. Kuna kuwepo kuna maneno 12, kuna kuwepo kuna maneno 12 na kuna kuwepo kuna either private key. Kwa mfano mimi nikija katika Trust Wallet hapa naweza nikaingia nikaenda nikaitafuta maneno 12 ya ile wallet nikaweza kuipata. Sasa hayo maneno 12 sitaki kuyaongelea leo, lakini nataka kuongelea pia kwa mfano nikirudi katika hii Token Pocket. Hii Token Pocket kwa mfano umeshaifungua, ukienda hapa hivi utakuta kuna cryptocurrency nyingi sana ambazo unaweza ukaziadi ziingie katika wallet yako na cancel na hii. Nikienda kwa mfano katika Trust Wallet pia, nikienda katika Trust Wallet nimeifungua, labda hii wallet yangu ni hii hapa, hii wallet yangu. Nikibonyeza ile wallet hapa kwa juu hapa kuna vidoti viwili na vina kama vikimstari. Nikivibonyeza pale naweza nikaongeza, labda nataka kuongeza hii Bitcoin, nataka kuongeza labda hii Dogecoin ile, nataka kuongeza Ethereum. Utaona zote hizi umeona zimeingia katika ile wallet yangu. Baada ya hapo, wewe unaweza ukaenda pale kwenye receive, Sorry, ukienda pale, ukienda hapa kwa mfano kama umetaka kucheki Bitcoin, unaenda kwenye receive hapa, umeona ile barcode unaweza ukaiscan au haya hizo namba ambazo ziko hapo BC sijui nini nini, unaweza ukakopi. Ukisha copy ile ndo wallet address yako. Address yako ni sawa na email. Ukiwa na email lazima uwe na email address. Ukiwa na wallet lazima uwe na wallet address. Sasa ile wallet address ya Bitcoin ndio unayomtumia dealer au unayomtumia mtu ili yeye sasa akutumie cryptocurrency. Anakutumiaje? Umekopi ile wallet, unaenda hapa sehemu yenye address, ana paste pale. Akisha paste ile address yako, basi anataka kutumia Bitcoin 12, anakutumia pale pale, ndipo anapotumia kusend. Kwa katika wallet yako unaweza ukapokea na kutuma hela. Sasa unapokea muda gani? Muda wa kazi au juma ngapi? Muda wowote. Kama katika akaunti yako ya benki unaweza ukapokea hela, utapokea hela siku za kazi, utapokea hela muda wa kazi, utatuma hela muda wa kazi, labda utumie online banking. Lakini sehemu nyingine ni kwamba network zikiwa mbovu huwezi ukafanya. Lakini katika huku katika wallet unaweza ukatuma hela na unaweza ukapokea hela, lakini pia unaweza ukanunua cryptocurrency yoyote hapa, na unaweza pia ukafanya activities nyingi. Kwa mfano ukija katika Token Pocket hapa, ukija katika ile hapa unaweza ukaswap, ukafanya exchange, ukabadilisha. Hapa sasa hivi labda nina Bitcoin nataka Ethereum, nina Tron nataka sijui coin gani, yoyote unaweza ukafanya hiyo huduma, unaweza ukapata katika wallet. Lakini kuna markets, unaweza ukaziangalia markets trends na kila kitu, ukaangalia markets zile za unaweza ukaziangalia zile markets zote unaweza ukaziangalia, lakini pia unaweza ukatunza assets zako, unaweza ukatunza cryptocurrency zote unazozitaka ukatunza, maanake hiyo ikawa benki yako. Sasa cha msingi nilichokuwa nataka mkiangalia siku ya leo, ukiwa katika wallet zako kule chini utaona neno asset, utaona neno markets, utaona neno discover, utaona neno news na utaona neno me, ambapo sasa kuna mataarifa yako yale mengi pale, sitaki kwenda kule. Sasa unapokuja hapa kwenye discover, kwenye Trust Wallet kuna inaitwa DApp. DApp kama mtakumbuka ni decentralized application. Niliwaambia katika blockchain kuna applications nyingi ambazo zinatengenezwa, kama ambavyo ukiangalia katika hii simu yangu umeona hii iOS operating system au Android operating system, kuna ma application mengi. Kuna hapa, kuna Auth, kuna Telegram, kuna Express, sijui kuna Emirates, kuna ma application mengi yametengenezwa. Na pia katika blockchain nimewaambia sasa hivi kuna application zinatengenezwa. Hizi application zinaitwa decentralized application au smart contract. Kwa ukiwa na Trust Wallet kwa chini pale kuna D-apps na katika Token Pocket kuna hiyo inaitwa Discover. Sasa ukibonyeza ile Discover inakupa page ya website. Hii website inaitwa Web3 kwa sababu kupitia hii Web3 niliwaambia Web 1 ni ile website ya zamani ulikuwa unatumia tu kwa ajili ya kusoma, hauwezi ukafanya chochote, ile iko kama picha. Web 2 ndio nikawaonyesha kama ile website ya TRA, website ya chuo, website ya benki, unaweza ukafanya transaction nyingi. Lakini sasa Web 3, sasa dunia imeshafika katika Web 3, ndio e-wallet yako ambayo sasa ni website ambayo inakupa wewe access sasa ya smart contracts ambazo ndio nataka nije niwafundishe. Smart contracts ni applications nyingi sana ambazo zimetengenezwa ndani ya blockchain. Kwa hiyo ukiangalia hapa utaona kuna hizi hot D apps, kuna hiyo Alpaca, kuna XSwap, kuna Pancake, kuna ma application mengi. Ukija kuna ma applications ambazo zimetengenezwa kwenye Binance Smart Chain. Unaona hizi hiyo umeona Pancake Swap Info, Coin Tool, yako mengi. Unaona ma application hapa, nikishuka chini, hizi zote ni smart contracts, ni decentralized applications ambazo watu wengi wanazitumia, na hizi kitu zinabadilisha maisha ya watu ikitokea ukawa umezifahamu. Kuna applications ambazo ziko zimetengenezwa ndani ya Ethereum.
Umeona, ziko nyingi sana hapa. Nikiendelea see more utaweza kuziona nyingi sana zikiendelea. Kuna zaidi ya applications 10,000, madi hapo 10,000. Ukija kwenye maDeFi yapo mengi, yako mengi. Kuna ma applications ambayo yametengenezwa ndani ya Tron, kuna ma application yako kwa mfano kama ndani ya Polkadot. Polkadot na yenyewe ina nani Ethereum 2.0 na NFTs, nilikuwa nawaambia non fungible tokens, hizi zote tutaendelea siku nyingine. Kwa hii wallet yako sio tu kwamba inatunza pesa, wallet inakupa ufunguo wa wewe kuingia katika matumizi ya blockchain. Yaani ili wewe ukatumia blockchain huwezi ukaingia bila kuwa na wallet. Kwa hiyo utakuwa na wallet ndipo itakapokupa wewe ufunguo wa kuweza kutumia. Kwa hiyo katika application, katika smart contract ambazo zipo nyingi, kuna nyingine zipo kwenye media, kuna nyingine ziko katika watu wanaweza kazifanyia kazi kama kampuni ukazifanyia, lakini zote hizi zinakuwa hazina mmiliki kwa sababu zimewekwa, ziko katika miundombinu ya blockchain. Kwa hiyo sasa hii access ya smart contract, maana yake kama kuna smart contract ambazo unapaswa kuzilipia ili uweze ukapata ile service, basi ni lazima wallet yako hii iwe na hela. Kwa mfano kama ukiwa unatumia Ethereum, kama ukiwa unatumia applications za Ethereum, kama ukiwa unatumia applications za Ethereum, umeona? Kwa mfano kama unatumia applications za Ethereum, maana yake ni lazima uende ukachange utumie application za Ethereum. Kama wewe unatumia Binance Smart Chain, ngoja nionyesheni katika Trust, katika MetaMask ndio inaonekana vizuri. Ngoja nionyesheni hapa hapa hivi, ngoja niweke hapa, lakini ngoja nitumie screen. Niko namalizia sasa hivi, sekunde 0 tu hapa. Kwa mfano hapa mimi nitaifungua MetaMask. Ngoja ni cancel hii, ngoja nitaifungua hapa MetaMask, hapa mtaiona. Kwa mfano hapa mimi nitafungua MetaMask. Nitaifungua hii wallet yangu ya MetaMask. Sasa ukiangalia hii wallet yangu ya MetaMask hapa hivi, hapa utaona sorry tena, ngoja nihakikishe kama na mimi huku mnaona kama ninachoona hapa. Yes. MetaMask ni hii hapa. Kwa mfano kama nikikuza, nikifanya ikawa kubwa, ngoja ni expand, yani expand wallet yangu hii. Sasa hii ni wallet ya MetaMask ambayo iko katika kompyuta. Utaona kabisa kwamba hapa mimi na assets zangu. Nina BNB kiasi fulani, lakini na BUSD 600. BUSD zinakaribia dola 600, lakini naweza nika add token. Ila hapa juu sasa, hapa juu ndio nachagua network. Nataka kuchukua network ya Ethereum, naweka network ya Ethereum. Utaona kabisa Ethereum tayari hapa imeshabadilika, imekuwa Ethereum. Kwa mimi naweza nikatumia hapa ku access applications zote za Ethereum kupitia e-wallet. Lakini kama sitaki Ethereum, naenda na change pale, labda naingia katika Binance, kwa sababu hii MetaMask ni ya Ethereum. Na nimetumia hapa. Maana yake hapa sasa hii wallet hapa ilipo inatumia sasa network ya Binance. Kwa hiyo vitu vyovyote, smart contract zote zilizopo katika blockchain ya ambazo zimetengenezwa kwenye blockchain ya Binance naweza nikazipata. Naweza nikachange kitu kingine chochote pale, nikaenda pale kwa mfano kama hapa sehemu ya custom hapa nikaenda. Sasa naweza nikaenda nikaweka network yoyote nayokuwa naitaka, iwe ni ya Tron, iwe ni ya nini, yote naweza nikaiadd hapo. Inategemea mimi nataka kutumia smart contract za nani za blockchain ipi. Sasa kwa mfano tutakavyoenda kufanya kwa mfano katika kipindi cha Jumatatu tutaenda kufanya na Binance smart contract zilizopo kwenye Binance. Tutatumia mfano mmoja wa smart contract inayoitwa Forsage. Nitakuja nitawaonyesha hii kama case study, ambao kwa mfano sasa hiyo Forsage tuseme ndio hii hapa, ambapo yenyewe hii hapa ni website. Ukija hii hapa ni website.
Lakini website inakuwa inatumika kama interface. Sasa inavyokuwa inatumika kama interface, lakini sasa ukienda sasa Forsage yenyewe hiyo, hii ni smart contract. Sasa hii smart contract yenyewe iko wapi? Mimi nitabonyeza address yake. Sasa nikibonyeza address yake inanipeleka mimi sasa kwenye Binance. Unaona, inanipeleka mimi kwenye Binance Scan. Naenda kuitafuta ile contract naikuta katika Binance Scan. Unaona ile contract hapa imekuwa verified, maana yake iko ndani ya blockchain ya Binance. So ukiklik ile sasa unaona ile ina ile tiki iko pale, unaona source code verified, na umeona kwamba imekuwa submitted for verification at binancescan.com labda tarehe 5, tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2021. Sasa ile kodi, zile kodi sasa, kodi ambayo imetengeneza ile blockchain, ile smart contract ni hii hapa. Sasa ile kodi yenyewe unaweza ukaikopi, si nimewambia hizi kodi za blockchain, unaweza ukaikopi, naweza nikaikopi, nikakopi hapa iko, naweza nikaiview, naweza nikaishare na nikafanya, kwa sababu ziko wazi. Ukiangalia miamala, transactions zote zinazofanyika hapa, mfano ukiangalia miamala yote inayokuwa inafanyika utaweza kuiona sekunde 48, sekunde 48, dakika 3 zilizopita, zile miamala yote utakuwa umeiona. Umeona kuna BUSD imeingia, imeingia ikatoka. Zile smart contracts zenyewe zinakuwa zinafanya ile kazi, ile miamala, hamna maofisi, hamna mtu yoyote isipokuwa yenyewe ndio inafanya miamala, inatoa hela, inatuma hela. Umeona hapa hela imeingia hapa ikatumwa sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia ile smart contract unaona balance yake ni sifuri, kwa sababu yenyewe haitunzi pesa. Sasa makampuni ya watu au mabenki ya watu, ukipeleka hela kwao, wao wanajitunzia, wao wanatunza. Wakishatunza wao wanakutunzia, na wakishakutunzia, kwa hiyo pesa hazikai kwenye, ukisema kwamba ziko kwenye akaunti yangu, lakini zinakuwa kwao, inakuwa yani sasa na hela ya kwenye dashboard. Umeona hapa hii smart contract imefanya miamala mingi. Ukiangalia miamala ambayo imefanyika 2.2 billion, 2.2 billion hii smart contract ya Forsage imeshapitisha. Lakini kwa nini yenyewe ina balance sifuri? Kwa sababu yenyewe haitunzi pesa. Hizi smart contract, hizi blockchain zenyewe hazina watu, hakuna mtu anayekaa na pesa ya mtu. Hizi pesa zinakuwa kwenye wallet za watu. Umeona? Kwa hiyo zinakuwa zinapitia hizi. Kwa hiyo hizi smart contract nitaenda nitawafundisha next time. Sasa kwa siku ya leo in summary sasa, yani katika summary, kusummarize kitu ambacho tumesoma leo ni kwamba tumerudia, nimewapa kwa kifupi summary ya kitu ambacho tulifanya, tumekifanya katika hizi siku tatu tangia ile siku ya kwanza ya blockchain, nikawapa siku ya pili ya cryptocurrency, halafu leo sasa ndo nikawapa sasa kwa kifupi ile baada ya ile summary kuambia wallet, fedha za kidijitali cryptocurrency unajitunzia wewe mwenyewe na hakuna mtu yoyote anayeweza kwanza akajua kama unayo, hakuna mtu anaweza akaja akaitoa, hakuna mtu anaweza akaifuta, labda wewe mwenyewe uwe mzembe uache yale maneno yako 12 ndio mtu atakuja kuyaiba yale aweze kuona. Kwa hiyo ukisikia kuna kwamba si kuna watu wamehaki, sio wamefanya, wamehaki wallet ya mtu, sio kwamba wamehaki wallet, ni kwamba wameweza wakatrace yale maneno 12 ya yule mtu au ile private key, na wakaingia katika akaunti yake wakachukua zile cryptocurrency. Lakini blockchain kama blockchain is unhackable. Ndio maana wanasema moyo wa Bitcoin haujawahi kusimama tangia mwaka 2008, haujawahi kusimama, kila siku unakuwa unapiga. Kwa hiyo mimi natumai somo la leo limeweza kutengeneza value kwako. Kwa hiyo kuna kitu ambacho umeongeza katika elimu, umeweza ukaona siasa zilizopo katika cryptocurrency, siasa zilizopo katika blockchain, namna ambavyo adaptation. Lakini by the way ni kwamba sasa hivi watu wameenda kuongea. Sasa siku ya Jumatatu nitawafundisha smart contract kwa kina, nitatoa mifano ya smart contract, mtaangalia, nitasuggest ambazo mnaweza mkazifanya, nitaziprove beyond reasonable doubt. Yani mimi nitawapa facts, nitawapa evidence, nitawapa Kitu ambacho nyie mnaweza mkafanya na mkafanya kwa ushirikiano na mkatengeneza pesa nyingi sana, mkaenda mkazifanyia kazi. Kwa hiyo siku ya Jumatatu nisingeweza kuanza kufundisha hizo smart contract kabla sijawapeleka katika blockchain, kuwapeleka katika cryptocurrency, kuwapeleka katika wallet. Kwa hiyo kama mtu hauna wallet, unaweza ukaenda ukaanza kutafuta wallet. Unaweza mkamwambia kiongozi wile akawaelekeza kuanza kufungua wallet, na wewe uwe na wallet yako, ili sasa uweze ukaenda kuanza kutunza cryptocurrency na au nyingine ukaenda ukazitumia kama token katika contract ambayo nimewaletea. Basi naomba nimkaribishe kiongozi wile kama atakuwa ana lolote la kuongea, ili basi aweze kutufungia mkutano wa leo. Kama kuna mtu ana swali basi anaweza akauliza. Mimi nitakuwa niko nasoma huku, nitakuwa nasoma chat huku kama kuna kitu kimekaa vizuri. Kiongozi wile, karibu.
Yes, asante kiongozi. Tunakushukuru sana bwana, uzidi tu kubarikiwa, maana unaona vijana wangu wanazidi kusoma na kujifunza mengi sana, na mimi pia nazidi kujifunza kila kukicha kuhusiana na details hizi za mambo ya blockchain, kwa sababu kiukweli elimu hii ni pana sana, na naona tutasoma mpaka sijui mpaka tuote mvi hii mpaka rafiki yangu tuote mvi na tuwaachie watoto wetu, kwa sababu ni elimu pana. Anyway, by the way, leo ilikuwa ni siku yako kupumzika, lakini tulikuomba sana utufundishe pia, tuendelee na darasa leo Jumamosi, na tunakushukuru sana kiongozi, yote ya yote, na pia tuwashukuru nao pia darasa lote na vijana wetu, naona wazidi kualika watu wageni wao. Nafikiri kama wapo wenye swali tuwakaribishe na wao waweze kuwa na swali. Wapo kijana wetu Ibra, yupo Frank Kasonzo, wapo vijana wetu Sharifu pale, wapo vijana wetu nao tuwape nafasi kama wana swali au shukurani, watoe hata shukurani. Basi karibuni jamani.
Karibuni sana, karibuni sana. Naona hapa anasema darasa lilikuwa zuri, asante, asante sana Mr. Goodluck. Huyu ni Sharifu. Kama kuna mtu yoyote anayetaka kusema chochote, ngoja niweze nikawaruhusu kujiunmute, au kama kuna mtu ana swali basi anaweza akauliza. Changamoto, kuchallenge pia unaruhusiwa kuchallenge, unaruhusiwa kupinga, sio mbaya, sio lazima ukubali kila kitu, lakini tutaweza kuangalia ni namna gani tunaweza ku come up na common ground kwa ajili yetu sote. Naona Shabani anasema okay, alifanikiwa. Yes, asante sana Shabani, naona sasa hivi unapata sauti. Basi wile naona hakuna mtu ambaye ana lolote la kuuliza.
Yes.
Jumatatu yani nawaomba wawe wengi, kwa sababu kitu nachoenda kuwapigia ni kitu ambacho hamtakaa mkisahau kwa kweli, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hicho kitu. Hicho kitu ndio mimi kinachoniweka hapa Dubai. Naishi maisha mazuri tu na kusomesha watoto Dubai, kuishi vizuri. Kwa hiyo Jumatatu ni naweza nikasema money day, kwa sababu siongei tena theory, naingia practically na tunaenda kutengeneza kila kitu. Naona hapa Jara Rudini anasema viongozi, Mwenyezi Mungu awape daraja la juu kabisa, mbarikiwe sana sana sana. Nashukuru sana kiongozi, rafiki yangu Jara Rudini. Lakini Sultani anasema tunakuappreciate kaka kwa elimu, tunatarajia mengi kutoka kwako. Yes, Sultani, kwa kweli kuna kazi kubwa ambayo tumefanya, nimefanya na watu wengine, timu karibia watu 5,000 kwa sasa hivi duniani, ambayo tuko tunasaidia, tumesaidia watu wengi sasa hivi wanaendesha maisha kwa kutumia blockchain. Kwa hiyo Jumatatu kaka, Jumatatu saa 12 jioni tachimbika. Mimi nimemaliza wile, sijui kama kuna chochote cha kuongezea hapo, otherwise naweza nikawatakia usiku mwema.
Ya, asante sana kiongozi. Ila tunaomba pia ile Zoom ya jana record kama ipo pia ushare kwenye grupu
Sawa, nitashare tu muda si mrefu na hii pamoja na hii.
ya ili tuweze ku review mdogo mdogo.
Sawa.
Asante sana kiongozi. Usiku mwema, wasalimia Dubai sana.